Bana, nimepita katika ukurasa wa kwake Harmonize, nikajaribu pia kupita katika ukurasa wa kwake meneja wake anayeitwa Chopa. Basi katika ukurasa wa kwake Chopa nimekuja kugundua kwamba Chopa amefuta picha zote. Lakini katika picha ambazo amezifuta zote, basi katika ukurasa huo nikawa najiuliza kuna nini ambacho kimetokea mpaka kwa hivi sasa bosi huyu wa lebo ya Konde Gang kuweza kufuta picha zote. Labda ndo ametoka katika lebo hiyo, au labda kuna ugomvi uliotokea katika lebo. Mpaka kwa hivi sasa nikajaribu pia kufuatilia nini ambacho kinaweza kikawa kisa. Nimejaribu kufuatilia katika akaunti hiyo, nikaja kugundua bado amemfollow Harmonize. Hapo ndipo nilipopata ahueni, kwani ni moja kati ya meneja ambaye ametoka na Harmonize kuanzia akiwa WCB mpaka kwa hivi sasa unavyoona maendeleo ya Harmonize, ni moja kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa sana. Kwa hivi sasa tunaweza tukasema kwamba katika zile asilimia tuna asilimia 99 kwamba za mchango wake mpaka Harmonize amefika hapo, kwa sababu kuna mameneja wengi sana katika lebo hiyo wamepita, na lakini mmoja kati ya meneja ambaye amesimama na Harmonize kuanzia wakiwepo wanaanza mpaka kwa hivi sasa unavyomuona kutoka kuanzia lebo ya WCB mpaka kwa hivi sasa unaona bado katika lebo ya Konde Gang wako pamoja. Lakini pia mafanikio unayoona katika show tofauti tofauti za mikoa tofauti tofauti, lakini mpaka kwa hivi sasa unaona kila mmoja anataka kuanzisha familia, huyu anataka kuanzisha familia yake na mtu anayempenda. Unajua kugundua kabisa kwamba watu wao wakiachana kuna pengo kubwa sana ambalo linaweza likatokea, kwani misingi wanaijua wao, misingi ya Konde Gang wanaijua wao, na misingi ya upataji pesa katika lebo hiyo wanaijua wao, na endapo kama watatoka basi ni moja kati ya kitu ambacho ni kibaya sana, ni sawa na kukosa sukari katika chai, yani ni bonge la maumivu. Hata pia katika usajili wa kwake Ibra kulikuwa kuna meneja mmoja anaitwa Duke, lakini pia kuna meneja mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mjerumani au jina lingine anaitwa Binti Mari. Pia tuna meneja mwingine ambaye tunamwona amevaa miwani katika picha hii, huyo wanamuita Jembe ni Jembe. Alafu kuna wa mwisho kabisa ambaye upande wako wa kushoto, huyo ndio wanamuita Chopa. Sasa wakikosekana basi watu wote basi kama tunavyoona kwamba Jembe ni Jembe amepungua, Duke hatumuoni sana, basi ni jambo ambalo tunapata mashaka mpaka kwa hivi sasa, mpaka kutokuwepo kwa picha au vitu vilivyofutika katika akaunti hiyo. Basi bana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu, ninaweza ngaja kukusogezea nini ambacho kilitokea katika muda ujao. Bye bye for now.